Sasa nimeshaifunga mpaka uchunguzi juu ya jambo hili utakapofanyika, lakini wote wanaoishi katika ile nyumba na wenyewe lazima wakamatwe ili kulisaidia jeshi la polisi. Sasa hivi hapa jijini Arusha na maeneo mbalimbali ya taifa letu ipo changamoto kubwa ya maadili, hasa kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari. Lakini pia vipo vitendo vya unyanyasaji na ukatili wa wanafunzi vinavyofanywa na baadhi ya wananchi kwa wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari. Sasa nimekuja hapa Mkonoo kuja kutoa wito kwa sababu hapa ni mfano mzuri wa hicho ambacho ninataka kukieleza. Nililetewa ripoti kwamba wako wanafunzi hapa hawahudhurii masomo, lakini nyumbani hawapo, shuleni hawapo, wanaishia mitaani, na mwisho wa siku wanafunzi hao wa shule ya msingi wameishia kulawitiwa na baadhi ya watu. Kwa hiyo niliweka utaratibu wangu wa mtego wa kumnasa yule mtu anayewalawiti watoto wa shule ya msingi Mkonoo. Lakini nilipoona mtego huu unachelewa, nikaona hili tendo lisiendelee. Niliagiza watoto wale ambao wameshukiwa kulawitiwa wapelekwe hospitali, uchunguzi ufanyike, halafu tupate ripoti. Je, matukio ya namna hii yanafanyika au hayafanyiki? Kwa hiyo leo mwalimu hapo usingenieleza haya hizi taarifa, kwa sababu mimi nilikuwa nafuatilia kila kinachoendelea hapa, na hiyo ndiyo tabia yangu, kujua kila kinachotokea wilaya hii. Kwa hiyo ninawapongezeni kwa kufuatilia nyenendo za wanafunzi wenu. Lakini niliagiza yule mtuhumiwa akamatwe, uchunguzi uendelee na afikishwe kwenye vyombo vya kisheria. Tunataka initiative za makusudi za idara, lakini pia wakuu wa shule za msingi na sekondari, waratibu elimu, tupate orodha ya wanafunzi waliofanyiwa unyanyasaji ili tufanye uchunguzi, ili tukomeshe vitendo vya namna hii. Lakini mimi ni mwalimu by profession. Walimu tunajua, tuna taaluma, tuna saikolojia. Tunapokutana na mwanafunzi tunajua mwanafunzi huyu yawezekana ana shida. Vitendo vile ni vya aibu, vitendo vya udhalilishaji, ni vitendo ambavyo wafanyaji wanawataka watoto wasitoe taarifa, na ndio maana hawa watoto wenyewe hawakutoa taarifa mpaka walipofanya nini? Walipobanwa.
Kanipigia simu, mheshimiwa diwani anakuja kamatwa kwa ajili ya jambo. Nikamwambia mzee, kama unakamatwa nenda polisi kajieleze, kwa sababu kama sio haki, kama hujaona chochote ulichofanya utaachiliwa. Lakini baada ya kufika kwenye boma wa msiba, mtendaji akata akanipigia simu akaniambia, mheshimiwa diwani, hebu njoo ofisi ya kata. Kukimbia ofisi ya kata nikakuta watoto wawili wako na mwalimu na mtendaji na afisa maendeleo ya jamii na mtendaji mwingine. Tukaendelea kuwahoji wale watoto. Wale watoto kauli aliyosema sema mzee Jumanne tunakaa naye anatuvulia nguo, anatupa mapipi, anatupa miwa, anatunulia soda, halafu anatufanyia haya anayofanyia. Anafanyaje? Anachukua mafuta, sijui anajipaka kwenye mwili wake, baadaye anafanyaje? Anafanya kitendo kile ambacho sio kizuri ndani ya jamii. Kwa kweli kitendo hiki ni kibaya na ni kibaya zaidi, na naomba kauli mbiu ya jiji la Arusha na sio jiji la Arusha, Tanzania kwa ujumla, jambo hili ni la kukemea na kupiga vita kabisa. Kwa hiyo nasema jeshi la polisi endelee kufanya kazi na tuendelee kuisaidia serikali yetu kwa ajili ya maovu yanayoendelea ndani ya maeneo ya kwetu.